Ni siku nyingine tena, beautiful day, ambako ni mimi Mshambenga 911 tena, lakini leo tuko kitofauti zaidi na tuna exclusive interview na mtu fulani very amazing. Sura yake unaweza ukaifananisha na mshikaji fulani hivi ambaye anafanya kazi na Mr. Spy Mkorofi. Alobo Vibe haturingi na wala hatuna mbambamba. Tunakukaribisha tena, karibu tu masikio yako, lakini pia na muda wako kwa ajili ya kazi hii. Brother, mambo ni aje?
Shwari kama kawa kabisa.
Makaa. Labda kwa majina wanakuita nani vile?
Ya, nafikiri kwa majina naitwa Sostene Welongo Abeti almaarufu Soste Kenas. Ya.
Sostekenas from Buja pale. Ulionekana sana wakati tumefika Buja pale.
Yani Buja ni kama nyumbani vile. Ya, ni kama nyumbani kabisa.
Okay, labda pale Buja kwa sasa unaweza ukahesabu una muda miaka mingapi pale?
Ya, Buja mpaka sasa hivi nina muda wa mwaka mmoja na miezi 7 hivi. Ya.
Umekuwa mwenyeji kabisa.
Ya, mimi ni mwenyeji pale. Hadi Kirundi kidogo nakijua.
Wewe
Ya, nakifahamu kidogo. Yani nimeshaanza hata kusikia.
sema kwa muda itabidi unifunze na mimi baadaye, au sio?
Haya, hamna shida ndugu yangu.
Anyway, tulifanikiwa kufika pale na tulikuona ukiwa kwenye mishe nyingi nyingi za wanafunzi pale chuoni. Ni labda chuo kipi pale unafanya pale?
Ya, mimi pale nasoma kwenye chuo cha Mwangaza, yani kwa Kifaransa wanaita Université de Lumière. Ya, ndo nasomea pale.
Mimi nikajua Hope, maana Hope pale maarufu sana pale.
Amna, mimi sipo Hope, like mimi nipo Lumière, sipo Hope. Ya.
Sasa katika kupita pita kwangu kule bwana, kuna malalamiko niliweza kuyapokea kwa watu ambao wapo majuu, wanapeleka ndugu zao kwenda kusoma pale. Nikasema mbona kama vile issue kama inakuja hivi na kama inatoka. Watu wengi wanadai kwamba wanapigwa pesa sana kuhusiana na wanafunzi pale. Hii issue iko vipi?
Ya, kwanza kitu cha kwanza naweza shauri ndugu zangu wale ambao wana ndugu wanaotaka kusoma, ingekuwa vizuri wawadhamini wapate kusoma. Maana shule ya Burundi haina gharama kubwa sana. Ya, kwa kusomea chuo pale kweli hakuna gharama kubwa kama kivile wanavyodai wao.
Lakini inabainika kwamba wale wanaosoma pale wanafunzi wanadai kwamba ndugu zao wanadai kwamba mbona tunapigwa hela ndefu, unakuta mtu akuletea hiyo budget yake pale. Maana mimi hivi na unajua hapo sijui hapa Mwangaza nini, mambo tofauti tofauti. Hii issue iko vipi? Labda kuiweka clear zaidi sana.
Hamna, mimi siamini kwa hilo, maana mimi na ndugu zangu ambao wanaonisomesha lakini hawajawahi kulalamika kuhusu hiyo. Maana mimi wao wanasemaga mbona hivyo huko shule mbona ipo down sana, mlipe hela nyingi. Maana mimi naamini shule ya Burundi ipo chini sana, watu hawalipi hela nyingi.
Okay. Lakini inasadikika kwamba wanachuo pale wana tabia ya kuwa na yani kuathirika kisaikolojia. Hii iko poa pia au ni kulingana na maisha yaliyoko wanaokutana nayo pale?
Kuathirika kivipi yani? Ungefafanua kwanza vizuri.
Unakuta mtu huku alikuja, alitoka huku ni mpole, ametoka hapa nyumbani ni mpole kabisa, mtakatifu kabisa, ni kijana, lakini alipofika kule kawa mlevi, kawa malaya kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kwa bimdada zetu hawa wengi wanadanga. Hii issue iko vipi?
Da, I say, hapo siwezi ongelea sana na naona hamna ukweli wowote. Ni ile tu kubadilisha mazingira. Si unajua mtu akitoka vijijini akiingia mjini lazima kuna vitu vinavyobadilika. Anabadilika tu, ila sio eti amekuwa malaya au vipi. Hamna, muonekano tu unabadilika. Watu wa huku sasa ndo wanaanza kumuhisi vibaya. Wakiangalia ule muonekano wake wanasema yawezekana anadanga, ila hapana tu ni kubadilisha tu muonekano. Si unajua tunatoka vijijini, pale ni mjini sasa mtu anabadilika. Ya, ndio hivyo, ila so akimalaya nini hapana, so kweli.
Mabadiliko yanakuwa ni makubwa pale. Labda wewe pale ni fani gani unayofanya pale?
Mimi nafanya ya tuseme kwa Kifaransa nitasiweze infirmier, mganga tu wa kawaida. Ya.
Una future ya kuwa doctor?
Kufuture kuwa doctor? Hapana. Sina future hiyo.
Lakini umeanza kusoma sijui ndo kwa Kifaransa infirmier, eh? Kwa infirmier?
Ya, mimi nipo infirmier. Infirmier ni mganga wa kawaida. Wa kawaida tu, sio daktari. Lakini naweza somea nikasomea kiungo kimoja kwa mwili, basi hapo nitakuwa daktari kama vile wa jicho. Naweza somea huko daktari kuhusu mambo ya uzazi. Labda hiyo ndio naweza nikasomea, ila kuwa daktari kabisa wa mwili mzima hapana. Hapana.
Labda changamoto ya kwanza ulioipata wakati umefika Burundi, maana ni nchi ambayo ni tofauti na jamii yetu, lakini pia mila na desturi za pale ni tofauti sana. Changamoto ya kwanza ambayo uliweza kuipata ukasema da, hii ngumu kwangu.
Da, lugha. Lugha kweli. Maana nilifika pale nifikiri Warundi wanajua Kiswahili na Kirundi. Lakini nilipofika pale mtu wa kwanza mimi kuulizia hakuwa anajua Kiswahili. Yaani anaongea tu ni Kirundi tu.
Basi kidogo kilichonisaidia ni Kifaransa cha kuungaunga. Kidogo nikaongeongea na yule jamaa akaniambia, oh, yule ndo anajua Kifaransa, akanielekeza kwa mwingine akaweza kunielekeza vizuri zaidi. Ila lugha ndo ilinisumbua kweli.
Umedai kwamba masomo pale, tuseme elimu kwa ujumla, ipo kwenye gharama poa. Lakini kupitia kwa mzee fulani anaitwa Mo double O underscore TZ aweza kuniambia kwamba ana ndugu yake pale, na sema yeye ni shule tofauti na ambayo unasomea. Yeye yupo Hope. Kwa mwezi bajeti yake ni kubwa. Labda nataka utuambie kwa ufanisi zaidi hali ya maisha. Mtu anaweza akaanzia hapo, labda pia kwa yule ambaye anajipanga kwamba na mimi nafikiria siku moja niende Burundi nikaishi. Lakini anasikia kwamba maisha yapo chini, lakini anataka ajue maisha yapo chini sawa. Yapo chini kivipi? Kiuchumi au kupata vitu nini ni rahisi na vitu vingine vingine vidogo vidogo. Labda tuanzie kwenye masuala ya nyumba mpaka kufikia shule, kufikia mbele kule.
Ya mimi nafikiri nitaanza na shule. Ya nitaanza kuongelea gharama zile za shule. Kusema kweli shule ipo down pale. Na naweza penda ndugu zangu waweze kusomesha wengine. Maana pale Burundi nafikiri shule ambazo za gharama sana, yani ile elimu ya gharama sana ni sisi ambao tunaosomea nani mambo ya kiganga kiganga ndio ana gharama kubwa zaidi kuliko zote. Na hapo kwa miezi 6 ambao watu wanaosomea Hope pale Hope wanalipa 350,000 kwa miezi 6 dola za kulipa 350,000. Yaani kwa mwaka mzima unalipa 700,000 za Marundi. Na 700,000 za Marundi ni kama dola 200. Kwa sasa hivi ni kama dola 200, afu tena yule jamaa mwenye ataenda kulipa tabaki na ushe kidogo. Ya, lakini wengine watu wanaofanyia vitu vingine kuachana na mambo ya nani ya uganga, hapo wanalipa ni 500,000 za Marundi, ni kama dola 150. Kwa hiyo ni bei tu che ya kusomesha ndugu yako pale. Hiyo ni gharama kutokana na nini? Kulipia shule. Ila nyumba pale zipo tofauti tofauti sana. Kama una uwezo unaweza mpangia ndugu yako kwa nyumba ya kulipa 100,000 pale ya Marundi kwa mwezi, ila kuko za 40, kupo za 50, 60 hivyo na hivyo na kuendelea. Yaani tu gharama maisha pale kweli ipo poa kwa hela zetu hizi hapa.
Ulikuwa ni mmoja wapo wa watu ambao waliweza kushiriki sana kwenye EP yetu pale, kwenye uzinduzi wa EP ya Nyago. Labda ni mambo mangapi ambayo ulijifunza ndani ya mle kwenye ile sherehe ambayo yalikuvutia pia?
Ya kipaji ni muhimu sana. Katika maisha haya kipaji ni muhimu sana. Si unajua huku kwetu Afrika tunasoma ila ajira zipo nyingi sana. Ila mtu kama anajituma kwenye kipaji chake anaweza akafanikiwa. Usishangae hata Nyago akaajiri wanasheria ambao wamesomea chuo wakati hajasomea chuo, kama amefanikiwa kupitia kipaji chake. Kwa hiyo ukiona mtu ana kipaji inabidi umsupport asonge mbele, ni kitu muhimu sana.
Labda mambo mawili yaliyokukera mle kwenye sherehe yetu mle yalikuwa ni mambo gani?
Da, yaliyonikera I say. Amna, sikuona kweli kitu ambacho kilichonikera, ila bado tu, uongozi tu ufanyie ufanisi katika kupanga watu. Wajue kutofautisha hawa ni wageni rasmi, hawa ni wanani. Yaani mtu akifika mle ajue ile sehemu imepangiwa watu fulani, watu fulani, watu fulani, basi hilo. Kilichonikera watu walikuwa kama vile wamechanganywa wengi. Yaani haijulikani huyu amekaa hapa ni mgeni rasmi, huyu hivi na hivi. Hilo ndio lilikera kidogo. Ila sherehe ilipita bomba kabisa.
Sherehe imeenda vizuri. Lakini pia ukipewa nafasi ya kumshauri Nyago kuhusiana na kazi zake nzima, kazi yake ya mziki, mambo matano ambayo unaweza kumwambia Nyago kwa sasa hivi.
Ya, naweza mwambia mambo matano mengi sana.
Tufanye kama mawili hivi.
Ya, mimi yangu moja tu kwake ni ajitume. Kila kitu ni kujituma na kuheshimu kila mtu katika safari yake ya muziki. Hapo naamini atatoboa.
Neno kubwa sana hilo kwa Nyago. Lakini pia tufanye kidogo challenge kidogo, sawa? Ninakuja Buja, mimi sio mwenyeji, sina ndugu, sina yoyote yule. Maisha yangu yanakuwa ni mwanzo. Nawezaje kufika na nikaanza maisha pale kwa pale Burundi? Nawezaje nikaanza maisha yangu kiurahisi zaidi?
Da, kwanza umekuja umejipanga na nini kwanza?
Nimekuja nije kusoma, lakini nakuja pale si mwenyeji. Yaani najua naenda kule lakini sina baba, sina mama, sina mjomba, sina rafiki. Lakini naenda kule nasoma, najua pale kuna Wakongomani wenzangu, kuna Watanzania wenzangu pale. Nafanyeje hapo?
Da, kwanza ukifika pale Buja utafika kama mimi, maana hata mimi nilifika pale sina ndugu, sijui nitafikia wapi. Naenda tu Buja bali na content na watu kadhaa kadhaa ambao nazungumza nao. Nafikiri wanafunzi watu angushani.
Kama unakuja kusoma, hata kama huji kusoma, huwa tuangushani. Yaani utapiga simu kwa yoyote yule, au utafika maeneo yoyote ile, utaulizia tu mwanafunzi uko wapi, akikuonyesha atakupokea vizuri sana na maisha yataendelea. Yeye mwenyewe yule mwanafunzi ndo atakuonyesha jinsi gani utakavyotembea pale.
Mambo matatu ambayo ushawahi kuyajutia ukiwa Burundi.
Ikiwa Burundi, da, kitu cha kwanza na miss home sana.
Unamisi vumbi.
Ya, unajua hapa ni nyumbani, lazima upamisi. Kuna mambo unaangalia kwenye TV unamisi da home hapo. Nafikiri tu ni hilo, hakuna mengine.
Labda kwa namna moja ama nyingine, sawa. Director Ali mnafanana sana na yeye pale. Hii kuna siri gani pale?
Ya, director ni mdogo wangu wa damu kabisa. Yaani mdogo wangu, mama mmoja baba mmoja.
Ili kuchukua kipindi gani kumuelewa Director Ali kipindi ameanza kazi zake za director?
Yaani kila mtu ana ndoto zake. Si unajua brother yangu yeye huwa base sana kwenye hizi shule za kawaida. Brother yangu kabisa base sana. Na nataka kumsupport mtu kupitia taaluma yake. Yaani kama vile mambo ya udirector nini na nini, anamsupport sana mtu. Hivi mimi wa shule alikuwa ananiambia eti anielewi kivile. Kabisa ndio hilo.
Au kwa sababu aliona huna kipaji?
Amna, nasema mimi nakusomesha ila tu sielewi mambo hayo. Ingekuwa vizuri ungechagua njia nyingine tu ningekusaidia sana. Ila hiyo ya kusoma kawaida hamna bana. Yaani ndio hivyo.
Yes, labda kwa kufunga kipindi chetu, neno moja la kuwatia matumaini wale ambao wamemaliza shule sasa hivi, maana tunaelewa mitihani imepita na hivi soon wengine wataanza kutamani, na mimi niende university nikasome, lakini kuna mwingine bado ana ule wasiwasi kwamba kienda university bwana, maisha ya kule magumu, huku nyumbani nakula na kunywa hivi na hivi na hivi na hivi, unakuta anakuwa na ile wasiwasi. Labda katika kumuondoa hofu huyo mtu ili akasome akajitume pia na yeye kwenye fani anayoitaka, labda neno moja la matumaini kwa yule ambaye sasa hivi anatutazama.
Kitu cha kwanza ambao wana matumaini na ambao wanaotaka kuendeleza shule na wakaribisha pale Buja, watatukuta, tutawapokea. Kusoma ni vizuri sana. Ya, ni vizuri sana. Na maisha ya Buja katika wanafunzi yapo chini sana. Kuanzia kutafuta vitambulisho vya kuishi pale kama mwanafunzi na kusoma, yani kila kitu kipo chini sana. Ya. Tambua hizi hela ambazo tunazotumia huku Tanzania zipo juu, ambazo wanazotumia kutoka Marekani zipo juu sana. Kwa hiyo ukipata hizi hela kuzichange na zile za Buja, yani unapata hela nyingi sana, afu kinakusaidia kwenye maisha. Wakaribie waje kusoma, maisha tu ni mazuri na kusoma ni vizuri sana. Wao wakaribie tu, wasikate tamaa. Nafikiri na masponsor nao waendelee kusupport watu ambao wanataka kusoma, maana pale kabisa watasoma kwa bei nzuri sana. Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Okay, poa, hamna shida.
Big up sana kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mwisho. Nilikuwa na brother Sostene. Unajua uliweza kumuona kwenye baadhi ya clip tukiwa Burundi pale na washikaji, na yeye ni brother pale ambaye muda mwingi sana anahusika kutukaribisha na kutupokea na kutuelekeza hapa piteni hivi, hapa msifanye hivi, hapa fanyeni hivi. Lakini pia ni mwanafunzi ambaye anafanya mambo ya uganga pale, lakini mganga wa kawaida, receptionist na mambo mengine kama na hayo. Lakini pia ni brother man ambaye anafanya business nyingi pale. So cha kufanya utani DM chapo ili upate namba zake kama wewe unahitaji kwenda kusoma kule, awe kama vile mtu ambaye atakuwezesha kufika vizuri salama salimini ukaweza kusoma. Mimi sikukate tamaa, I mean nisikukatishe tamaa, kumradhi, nisikukatishe tamaa na usifikiriage hata siku moja ukata tamaa kwa sababu ya elimu, maana elimu haina mwisho. Mimi 9 nimesoma pia, japokuwa sijafika kiwango cha university, na natamani one day niwepo pale. Behind the camera alikuwa cha upole 121 Alobo Vibe, hatuna mbambamba na wala haturingi. Bye bye.